Ambapo last week kulikuwa kuna mchongo mmoja ambao ulikuwa unaendelea kati ya Abby Chams, Marioo, Mange Kimambi na GIGY Money. Kulikuwa kuna maneno yanaruka hapa kati. Sijui unaelewa.
Shwa shwa shwa.
Katika vitu ambavyo pia vilikuwa vikionekana pale, Gigi akaja akafungua, akasema kwamba bwana yeye, kwa sababu alikuwa ni kama alikuwa amehusishwa kuonekana na mahusiano.
Ulianza wa watu wawili, ukaja watatu, ukaja wanne.
Si ndio? Gigi alikuwa anahusishwa kwamba yeye ana mahusiano na Diamond Platnumz ya siri. Gigi akaja kukanusha akasema hapana, yeye hajawahi kutoka na Diamond, yeye alikuwa anatoka na Alikiba.
Oh.
Kwamba Alikiba ndo ex wake ila Chibu bado. King Kiba bwana akaja akafungua kwenye ile video, akaja akacomment chini akasema Gigi ni yeye.
Hivi ni ukweli amecomment pale? Ni yeye?
Alisema bwana naomba tuheshimiane sana, sijawahi kutoka na wewe. Ikumbukwe hivyo, sijawahi kutoka na wewe, na sasa hivi ukiendelea nikikusikia tena mahala umeongea na kitu kama hiko, kitachofuata sasa ni tutapelekana katika sheria.
Yeah. We.
Jana bwana singekutana na GIGY Money kwa sababu Gigi pia yeye alisema bwana kwa umri wake ambao alikuwa na date na Alikiba, yeye alikuwa ni mtoto mdogo. Kwa hiyo King Kiba alikuwa anaenda kama na tuhuma zile za R. Kelly. Unajua R. Kelly alipewa kesi yake akasema kwamba kwa kama alikuwa anamuona, na Gigi kwa upande wake yeye anasema hawezi kumsahau King Kiba. Hebu msikie GIGY Money kwanza.
Alakeli maana yake ni kwamba mimi wakati natoka na huyo mtu pia sikuwa kwenye uelewa wangu kama huyu mtu mzima. So kama sheria ni Tanzania, alafu mimi nilikuwa nasomea pia nikaiacha, si kwa ajili yake. So let's do it. Sijai kuongea uongo. Alafu pia labda apendezewi na muelewa, anaweza kumwambia samahani kwa kuongea vile. Lakini yo, what is this? People f each other, bro. This is war. Tunapeana vibaya mno. Yaani kinyamwezi, if there's no love, there's no relationship. Sasa mimi na yeye haikuwa hivyo. That's why my mentality, I was so young. Haijai kumove hapo. So he needs to take me to therapist, anitafutie na saikolojia, anitibu alichonipa.
Gigi amesema anaomba King Kiba amtafutie wanasaikolojia. Labda kidogo Kiba amtafutie wanasaikolojia ndo anaweza kumtibu kwa sababu alichompa hawezi kusahau.
Hatari.
Kwa bwana King Kiba uliyatimba. Ulioyafanya
Swali kuu la siku, je, alipewa nini?
hapo sasa.
Ambacho kinamfanya atafutiwe sasa wanasaikolojia, maana kimenata kwenye akili.
Hakika. Gigi alipewa nini?
Hatari sana. Noma sana.
Mambo ni mazito.
Sawa.
Kuna wakati pia alikuja kikangoni pale na akakiri kwamba alipita na bwana mkubwa Babu Ali, akapita na mdogo mtu Abduli, lakini alikuwa mwenyewe alikuwa hajui, sio anasema
Anasema alikuwa hajui kama ni ndugu.
Ah, jamani, ta nyinyi.
Kwa sababu kila mtu alikuwa anakutana naye kwa muda wake.
Alikiba na Abdukiba.
Wote.
Sura. Hujui kama ni ndugu Gigi jamani, yani acha shoga yangu. No.
Zawadi. Wewe nenda kama zawadi mwenzio.
Mimi nafikiri Gigi kina Kiba anawajua vizuri. Ndio maana kwenye hili ukiingilia unaweza ukajikuta uko kuonekana wewe ndo namna gani ama vipi. Sio unaelewa.
Noma sana.